Sasa wacha niende kwenye airport kule. Mnajua kwamba timu ya taifa ya raga wachezaji saba kila upande inajulikana kama Shujaa pamoja na Kenya Lionesses walirejea humu nchini baada ya kufanya mambo ya ajabu kule Dubai. Wacha nimsikize Danko. Danko, tueleze mambo yalivyo kule JKIA.
Haya ndio hiyo. Haya ndio timu. Shukran sana na kupata vizuri sana. Tuko katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta ambapo timu ya taifa ya raga wachezaji saba kila upande ambao ni Shujaa wameweza kuwasili katika uwanja huu. Wametua nchini baada ya kuandikisha matokeo mazuri katika msururu wa raga wa HSB Challengers Cup. Na moja kwa moja basi tukizidi kuzungumza nitakuwa naungana naye kocha hapa Kevin Wambua, tuambie mawili matatu, ni kipi ambacho alikifanya, ni kipi ambacho aliweza kuhakikisha kuwa timu hii imeweza kung'ara zaidi. Kocha, welcome TV47. Shughuli safi umepiga kule. How does it feel? Welcome first to TV47. Welcome to Kenya. You guys have done Kenyans proud. How are you feeling?
I'm happy. I'm more motivated to even do better with the boys, and we know it's not a sprint, it's a marathon. We have two more tournaments to play, so we won't get complacent. We'll continue working hard and make sure that we deliver.
Three titles out of three, three wins out of three. What did you change once immediately after you got into the duty?
I think it's more of a process, just trying to improve the systems, our attack and defense systems, our skill level, just trying to improve our skill level, and also just trying to make sure that the boys believe that they can achieve, and just giving them that motivation and always giving that self-belief that they can take on the world and still achieve their dreams.
I understand there's no time to down the tools. What are you guys up to after the win in Dubai?
Well, we have a short recovery. We'll go through a recovery process, which is a 10-day break. Then we're straight back into it because we have about 6 weeks before the next tournament. We know teams are going to analyze us, so we know we have a work cut out, but we believe that we can go out there again and achieve the same feat that we achieved in Dubai.
Brilliant performance by Odongo. Maybe you can say something.
I'll say Odongo is a special talent. He's still young, he's still growing, so there's still a lot to come from him, and we are there to guide him through his rugby journey.
All right, thank you, coach. Kocha huyo kocha Kevin Wambua, kocha wa timu ya Shujaa akizungumza mawili kuhusu kile ambacho kiliweza kufanyika. Kumbuka hawa ndio mabingwa ama waliweza kutoa msururu wa kwanza wa HSB Challengers Cup ambao uliweza kuandaliwa kule nchini Dubai baada ya kuwachabanga wale Chile alama 15 kwa 15 kwa 5. Basi tukiwa hapa katika uwanja huu ambapo sherehe nzima ya shughuli za kuikaribisha timu hii basi zinazidi kuendelea. Mimi nitakuwa narudisha vyombo kwako studioni katika kipindi cha Mchakamchaka. Naitwa Duncan Mutua na nakwambia kwako studioni Tony.
Asante, asante sana rafiki yangu mwenzangu hapa TV47 Danko ako pale moja kwa moja akiwaletea ripoti kuhusu Shujaa na la Kenya Lioness ambao amerejea humu nchini. Shujaa aliweza kushinda taji la Sevens Challenger Series kule Dubai. Tafadhali Danko, najua bado unanisikiza, tafadhali rejea ofisini, hatutaki uendeke kwenye hoteli huko kale na timu ya Shujaa. Rudi huko, tunataka ufanye hiyo story sababu najua unapenda kula.